Mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaendelea kukujuza habari moja baada nyingine kwenye jambo hili kubwa ambalo siku ya jana tuliona video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mama ambaye ni mjane akiwa anatolewa kwa nguvu kwenye nyumba yake hapa Mikocheni. Na tuliona video kabla ya mama kuonekana, pia palionekana mtoto wa kike ambaye alikuwa akipaza sauti akitetea, akijaribu kutetea kwamba wasifanye hivyo, wasiwatoe kwa nguvu. Na tuko naye hapa, tutakwenda kukuletea mengi zaidi. Mimi naitwa Brian Hilary, nyuma kamera iko Nuhu TZA kutoka Bongo5. Habari yako dada?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Grace Justice Rugaibula.
Okay.
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa mama huyu eh?
Ni mtoto wa Alisaule na Justice Rugaibula, mtoto wa kwanza.
Okay. Labda kwa haraka haraka mtu alitaka kujiuliza labda wewe unajihusisha na nini hasa?
Ndiyo.
Licha kwamba wewe ni mtoto hapa.
Mi bado mwanafunzi wa chuo, lakini nafanya kitu hapa chochote ni hapa na pale, lakini bado niko chuo.
Okay. Okay. Hebu tuambie situation iliyokukuta.
Ndiyo.
Sababu tumeambiwa kwamba pia uliumizwa na pia tumejaribu kuona baadhi ya sehemu hizi unasema kwamba uliumizwa.
Ndiyo.
Kwanza ilikuwaje kwaje? Kwanza hebu tuambie tu brief ilivyokuwa. Tuelezee, tuambie ukweli.
Haya, kesi zipo mahakamani, kuna mahakama ya ardhi pale Kivukoni na kuna kesi nyingine iko kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo ni kesi ambayo tulikuwa tunafuatilia kuanzia mwezi wa pili mwaka huu. Kwa Ijumaa tulipomaliza kesi walitupa PO kama walivyokuwa wanavyosema, wanasema hatujamweka msajili, lakini bahati nzuri tulipata tetesi mapema, wanaleta ile kesi tuka withdraw na kuweka kesi nyingine hapo hapo chap, na mpaka sasa hivi nahisi ishapanda kesi ipo, tukaweka chap.
Okay.
Baada ya hapo tukawa tumesikia Jumamosi asubuhi tukasikia tetesi kwamba mnaenda kupewa eviction. Sasa kawaida eviction kuna siku 10, ile 10 day notice inapita kwa serikali ya mtaa, mjumbe. Hasa huku nyumbani tumekaa miaka 17.
Okay.
Majirani tunajua, piga kwa mjumbe hamna barua, piga serikali za mtaa, mtendaji kata hamna barua, na tukafika pia hizo ofisi hamna barua, lakini tukaeleza situation wanaijua.
Okay.
Kwa hiyo wakasema labda muende mahakamani, muende na polisi. Tukaenda mahakamani, zungusha zungusha, na tukaenda na polisi. Polisi wakaja, by the time tunaenda polisi kwa jioni, wakasema barua ile ambayo wanaweza kutusaidia ambayo tuipeleke kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, msajili, yani sehemu zote anazoenda anaweza kwenda huyo baba haipo, lakini kesho rudini. Na bahati nzuri mpelelezi wetu akasema anaweza akamweka akatupeleka kwa mkuu wa polisi. Kweli kesho yake ambayo ndo jana asubuhi tukaenda kwa mkuu wa polisi, ambia dakika 45 tuko pale, dakika 55 tunaingia ofisini kwake, tukamueleza.
Okay.
Akasema kweli hii ya barua mnafanya hiki na hiki, akatuelekeza. Tukasema asante. Tunatoka ile tunataka kwenda kujipanga na wakili wetu kama tuiandike hiyo barua. Ndio tunapigiwa simu na serikali za mtaa, anasema wanampigia mama, anasema huko amekuja na wamekuja na barua kutoka kwa mkuu wa wilaya, wanasema hii nani nyumba nyie ni wavamizi. Wale serikali za mtaa wakawa hawaelewi kwa sababu issue wanaijua. Kwa maana wakapiga na wakaambia hamwezi kufanya hivyo bila barua, bila 10 day notice, yani haujapita popote, ni kitu ambacho hakieleweki. Wakasema sisi tunatoka kwa mkuu wa wilaya, hawezi kufanya chochote.
Okay.
Wakaondoka. Kwa hiyo ndo sisi tujaribu kutafuta msaada pale pale polisi, tukaenda kwa mkuu wa polisi tena, akasema hapo inabidi kurudi mahakamani, tukasema hatuwezi, wanavunja sasa hivi.
Okay.
Akasema twende kwa OCD, nenda kwa OCD naye itafuta hivyo hivyo. Huo muda tunahangaika, ndio kupiga simu na pale tukapata namba ya mkuu wa wilaya.
Okay.
Akapiga mama mkuu wa wilaya akasema njoo ofisini. Sasa mnakujaje ofisini mtu mimi nishakwambia huko watu wanavamiwa.
Okay.
Na hapo natoka vile majirani sasa wakaanza kupiga simu. Wale wapangaji wa China wanapiga simu wanatuambia they are stealing our money, they are taking our passports.
Okay. Au sasa ni Wachina hao?
Wachina walimpigia mimi wasema they are stealing our money, they are taking our passport, it's a robbery.
Okay. Yaani walikupigia wewe simu.
Mimi hapa personally nikasema, nikamwambia I'm sorry, we are on our way.
Okay. Ndio.
Kipindi hicho naambia I'm sorry, we are on our way, tulikuwa tuko pale chini ya Oysterbay polisi, tumetoka kwa RPC ambaye ndo akasema nawachia huyu hapa polisi awapeleke.
Ndio.
Polisi akasema gari bado halipo, tunasubiri gari. Naambia unasubiri gari, washavunja geti. Huyu hapa mtu niko pale naongea na simu, ameisikia yule baba.
Okay.
Wanakuja, yani inakuwaje sasa tunasubiri gari.
Okay.
Tukamwambia tuita taxi, akasema hatuwezi kubeba silaha kwenye gari.
Ndio. Ndio.
Tu hapo tukaona vitu havieleweki, yani inabidi kujaribu hivyo. Mama akaenda pale hapo amechanganyikiwa analia. Mama analia, ikabidi mimi nipande bodaboda ndo kuwahi hapa.
Okay.
Nafika hapa nakuta watu wako wamejaa, mlango uko wazi, vitu viko nje, Wachina wengine wako nje, wengine wako ndani.
Okay.
Nikaingia mimi nahisi wako wanijipia, nikakimbia. Wakasema Mshike mwanamke asiingie. Mmoja akamwambia mwachie mwanamke atafanya nini?
Okay.
Nikaingia nikafunga geti. Mimi issue yangu nilikuwa nataka niwahi nifunge geti, waseni hii sakata lisiendelee, ili angalau kuwapotezea muda mpaka polisi watakapofika.
Okay. Ndio.
Hasa ile kufunga geti ndio nimewasumbua.
Okay.
Hapo sasa ndo kunisukuma. Wanajaribu kuvuta nje, mimi nakimbia ndani. Matusi hapo hapo ananipa na mimi kana yani tunazozana. Mmoja wao anaongea na mimi kwa Kiingereza. Nikaona hapo basi huyu ndo kwa ananijua. Akajaribu calm down, calm down.
Waliokuwa wanasema calm down ni kina nani hao?
Yupo mkaka mmoja nimechukua video. Yeye hakuwa hata anabeba chochote, yeye anaonekana alikuwa na kibegi tu, yani kijana kijana tu kama mimi, yani ametulia. Yeye hahangaiki, yani hajaja na wale watu.
Okay.
Ananiambia calm down, you need to understand the house sio ya Alice. Nikaambia hapana, kama nyumba sio ya Alice kuna system ambayo inabidi uifuate. Akasema iko mahakamani, kama kuna system hiyo mahakamani mfuate, mmekuja na nini?
Okay.
Anasema hawajaja na ile, hamna chochote. Nikaanza kuingiza vitu kwa hasira, yani naingiza wao wanatoa, mimi na wanatoa mimi naingiza. Wakasema tumetoka kwa mkuu wa wilaya, huwezi kutufanyia chochote. Yani ilikuwa ni vurugu, lakini mimi kupiga yale makelele na kufanya vile ndo kidogo majirani kugundua hii issue sio kama wanavyosema, yani inaonekana kuna kitu ambacho hakieleweki.
Okay. Okay.
Ndo watu wote kutoa simu, kwa sababu simu zangu nilikuwa nakichukua video wanaficha pale, wanaziba.
Okay.
Wale waweza kuchukua video, mama akaja anapiga mayowe, na mimi nikawa nawatisha, naambia mama anakuja na nyie sasa kule wilaya, mama anakuja na yeye na watu wake.
Okay.
Mama alikuwa na mkuu anakuja vile anapiga mayowe, ndo akasema funga geti, funga geti, kwa washajua hapo wanakuja muda usio mrefu.
Okay.
Ndio ile sakata na wao kukimbia.
Okay. So unasema kwamba Wachina kurudishwa ndani, labda kuna please yote labda mmezungumza nao, wanasema nini wao?
Baada ya hiyo sakata ilivyotokea, wakajaribu kutusaidia na walinisaidia sana mimi wakati napigwa, walinisaidia sana. Wakasema video wanazo, wakasema walianza kuanzia mwanzoni video tunazo, na wakamtafuta mwenzao na yeye sijui ni rafiki yao ambaye alikasema yeye anaweza kutupeleka polisi.
Okay.
Nikamwambia na sisi pia kesi ipo pale polisi. Kwa nikaondoka mimi pamoja na Wachina watatu, tukaenda tukafungua kesi mpya ambayo ni ya kwao ya kuwa vandalize na kuchukuliwa like robbery na vandalize, ya wakaeleza upande wao na mimi ikabidi nieleze upande wangu kama mtoto wa the landlady.
Okay. Okay. So mama anasema kwamba kuna pesa ambazo zilipotea, labda na kwa upande wako labda ulikuwa na vitu vyako pengine ambavyo vimepotea pia labda pengine.
Ndio. Hapana, kwa uvamizi huu wa mwaka 2025 ni vitu vya China. Kuna uvamizi mwingine 2012 huko ndo kwa vya kwetu, lakini 2025 ni Wachina tu wameibiwa pesa kama wanasema dola 2700 ya Kimarekani na milioni 4,600,000.
Okay. Hiyo ni jana sasa hiyo.
Hiyo ni jana, na walikuwa wanasema mmoja wao alikuwa anasema na passport kwenye hilo begi.
Okay. Okay.
Sasa ndo issue ndo ilikuwa shida, ndio maana wakaenda kupeleka kituo cha polisi.
Okay. Okay, asante sana. Pole sana.
Asante, asante sana.
Majina yako?
Grace Justice Ugaibula.
Okay, mwanafunzi wa chuo. Chuo gani?
Ndio.